Kiongozi wa wanaharakati wa Ansarullah kwa maana ya Wahouthi, Abdul Malik Al-Houthi amezikosoa nchi za Kiarabu kwa jibu hafifu kwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Qatar na kueleza kuwa kutochukua hatua kwao, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuvunja uhusiano wa kidiplomasia dhidi ya Israel, nako pia ni tatizo kwa nchi hizo za Kiarabu na kuna kiuka hadhi ya eneo zima la Kiarabu. Anasema kwamba nchi za Kiarabu hazipaswi kuonekana kama haziwezi kupambana na Israel, wakati ambapo Wahuthi wa Yemen wameamua kufanya mapambano makali dhidi ya Israel. Anasema nchi za Kiarabu zinaonekana dhaifu wakati huu kutokana na kwamba hazina ushirikiano na umoja, lakini lau wangeungana na Ansarullah, Wahuthi wa Yemen pamoja na Wapalestina, hasa wapiganaji wa Hamas na makundi mengine kama vile kundi la wapiganaji wa Lebanon, wangeweza kushinda dhidi ya Israel. Akizungumza katika hotuba yake kwa njia ya televisheni siku ya Alhamisi, Abdul Malik Al-Houthi alieleza masikitiko yake kuhusu msimamo wa nchi za Kiarabu ambazo zimejiwekea kikomo katika kutoa tamko la kujibu hujuma za utawala wa Israel dhidi ya kile kilichotokea Qatar. Siku ya Jumanne, ndege za kivita za Israel zilishambulia makao makuu ya vuguvugu la Hamas katika mji mkuu wa Qatar, Doha, katika kile ambacho vyombo vya habari vya Israel vilieleza kuwa ni operation ya mauaji ya viongozi wa Hamas. Mashambulizi hayo ya anga yametokea wakati viongozi wa Hamas wakiripotiwa kukutana kujadili pendekezo la hivi punde la Marekani la kusitisha mapigano Gaza. Abdul Malik Al-Houthi, kiongozi wa Ansarullah, alibainisha kuwa kulenga Qatar ni uchokozi dhidi ya nchi yenye uhuru, hadhi ya kikanda na kushiriki kikamilifu na nchi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mazungumzo kuhusiana na Gaza. Hatua hii pia inachukuliwa kuwa ni uchokozi dhidi ya nchi zote za Ghuba ya Uajemi, aliongeza. Kulingana na Houthi, uchokozi wa Israeli dhidi ya Qatar ulijumuisha jinai mbili: kwanza, kulenga timu ya mazungumzo ya Palestina na pili, shambulio dhidi ya mamlaka ya Qatar. Na amesema lengo ya vitendo hivi ni kupanua mlinganyo wa uchokozi dhidi ya nchi za kikanda. Amesisitiza kuwa Israeli ilifanya uhalifu huo kwa uhakika kabisa wa kuungwa mkono na Marekani ambayo kimsingi inategemea. Lakini pia amesema ikiwa mataifa hayo ya Kiarabu yataungana na Wahuthi, ni wazi wataweza kuishinda Israel na kamwe Israel haitoweza kufanya lolote katika mapambano ikiwa nchi za Kiarabu zitaungana na kufanya mapambano kwa wakati mmoja. Lakini mataifa ya Kiarabu yamekuwa kimya katika kufanya maamuzi ya kuweza kusaidia katika mapambano na kuleta matokeo na kuona kwamba wao wana uwezo katika vita. Anasema Israeli inajaribu kukamilisha mchakato wa kuweka utawala kamili juu ya Palestina yote na kisha kupanua zaidi mipaka yake. Anasema akimaanisha njama za utawala huo wa kuchukua mji wa Gaza, lakini kuchukua maeneo mengine kama ambavyo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema kwamba mipango mingine ni kuona wanateka maeneo mengi zaidi ikiwa ni pamoja na Misri, lakini pia ikiwa ni pamoja na maeneo mengine katika Mashariki ya Kati. Ameongeza kuwa Tel Aviv inatekeleza shughuli za uharibifu katika nchi jirani zikiwemo Lebanon na Syria, na inatekeleza njama dhidi ya Jordan, Misri na Iraq na hata Saudi Arabia. Wakati huo huo, Marekani inaona uharibifu wa mataifa ya kikanda na kuwezesha mradi wa Israel kubwa kama ujumbe mtakatifu na muhimu zaidi. Al-Houthi anasema hatari kubwa kutoka kwa chama maalum chenye historia inayojulikana na malengo yaliyo wazi ni kuhatarisha umma wa Kiislamu. Alitahadharisha kwamba kupuuza hatari hii ni ishara ya upotofu na msimamo dhaifu, na kutaka umma wa Kiislamu na nchi za Kiarabu kuchunguza kwa makini na kwa makini zaidi dhamira zilizofichika nyuma ya msimamo wa Marekani kuhusu masuala ya kieneo, hususan eneo la Palestina na namna ambavyo Marekani imekuwa na nia katika Mashariki ya Kati kwa ujumla. Al-Houthi alibainisha kutowepo kwa hatua za kivitendo kwa serikali za Kiarabu na Kiislamu kama chanzo cha tabia ya uonevu ya Israel na kusema kuwa ombwe hili limeruhusu wakaaji kuzidi kuwa na kiburi. Taifa letu limepandisha bendera ya jihadi kuunga mkono wananchi wa Palestina, huku vyama vingi vikiwa dhaifu na kurudi nyuma katika kukabiliana na dhulma hii. Tangu Israel ilipoanzisha vita vyake vya mauaji ya halaiki huko Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023, vikosi vya Yemen vimefanya mashambulizi mengi kwa mshikamano na Wapalestina kulenga viwanja vya ndege, bandari na maeneo mengine katika ardhi zinazokaliwa. Yemen imeapa mara kwa mara kwamba mashambulizi haya yatakuwa ni endelevu maadamu vita vya Israel na mzingiro kwenye ukanda uliozingirwa vinaendelea.
Kwingineko, katika matamshi yake, Houthi alitangaza kwamba kuitaja Marekani kama muungaji mkono wa amani ni jinai na dhambi kubwa, akisema kwamba cheo hiki hakiafiki kwa vyovyote vile hali halisi ya ardhini na jukumu la Washington katika kuunga mkono uvamizi wa Israel.